Kimilili mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono ndugu zangu, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili, watu wa Kimilili. Hey, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Boss, songa kidogo hapo mbele, songa kidogo. Naona kuna watu wanakazana na huko nyuma wanataka kuona huyu hustler ako wapi, si ndio? Namna hiyo. Basi haya, tosha tosha hapo. Basi mimi kwanza nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kimilili, na mimi nataka mjue ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tupange mambo ya Bungoma na lazima tupange mambo ya Kimilili. Leo nimefika hapa kwa maneno matatu ya muhimu. Nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi program ya affordable housing itafanyika kila sehemu ya Kenya. Leo nimeleta 500 million kujenga manyumba ya Kimilili hapa, wananchi wa hapa waunganishwe na mambo ya affordable housing. Hii loudspeaker kweli inasikika? Wewe wapi hao watu wa hii loudspeaker? Waeke loudspeaker, hao wananchi wanataka kusikia kitu gani inaendelea hapa. Kimilili oye! Jambo la pili, nyinyi mlituambia ya kwamba hamtaki kwenda kutafuta ID Bungoma, kwenda kutafuta birth certificate Bungoma, kwenda kutafuta title deed Bungoma, kwenda kutafuta kitambulisho Bungoma. Tumesema hiyo mambo yote ikuje hapa Kimilili, ikuje hapa Kimilili. Hii Huduma Center, nataka nimshukuru huyu ndugu yangu huyu Didmus Barasa Bishop kwa sababu ya kupanga kuweka pesa ya CDF katika hii mpango. Wewe Didmus Barasa, asante sana. Tuko pamoja watu wa Kimilili? Kimilili tuko pamoja. Mimi pia nimekuja hapa kuambia hii barabara ya kutoka Maeni kwenda mpaka Kapsokwony, sasa niko na contractor na Kimilili oye! We boss, wacha kusukuma wananchi bwana. We nani, wachana na wananchi. We wachana na hawa. Si hawa wananchi ndio wadosi wetu ama namna gani? Si sisi tumekuja kuongea na nyinyi. Mimi nataka niwaelezee. Mimi nataka niwaelezee hapa Kakamega, hapa Bungoma. Nataka mnisikize vizuri. Hii Bungoma tumeweka pesa ya serikali mwaka huu bilioni 5 ya kutengeneza barabara zenu za hapa Bungoma. Na mimi nitarudi hapa next month kuleta contractors za ile barabara yenu yote, kwa sababu tumesema wakati tunajenga barabara Kenya lazima tujenge barabara hii Bungoma. Tumeelewana watu wa Bungoma? Tumeelewana? Vile vile mimi nasimama hapa Bungoma, mliniambia ya kwamba watu wa Bungoma wengi hawajapata stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mwaka huu 2026 tumewapatia pesa 1.8 billion kuunganisha wananchi wa Bungoma, wananchi 26,000 wapya. Hii Bungoma tunawaunganisha kwa huduma ya stima. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Vile vile nyinyi mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tupange mambo ya Bungoma hapa. Tuko na ile airport yenu hapa ya Matulo. Hiyo airport tulijenga, tukakubaliana na county government ya kwamba watuongezee shamba kwa sababu tunataka kupanua airport ya Matulo na tuweke apron na tuweke terminal building. Sasa mimi nataka niwaambie tumeweka kwa budget pesa ya kujenga terminal building, pesa ya kununua ardhi na pesa ya kuongeza runway.
Ndio hii Matulo Airport itoshane na zile airport ya Kisumu, tuhakikishe ya kwamba watu wa Bungoma, Kakamega mpaka Turbo wanaweza kwenda Nairobi kupitia hii airport yenu ya hapa Matulo. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Vile vile nyinyi muliniambia ya kwamba vile tuko na hospitali level 6 ambayo inamalizia pale Kakamega, tuko na level 6 ya referral kule Eldoret, tuko na hospitali level 6 ya Kisumu, pia ya Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sikizeni kwa makini, nyinyi mnanielewa? Nimetafuta pesa bilioni 8 kujenga hospitali level 6 ya hapa Bungoma County. Nyinyi mko tayari tuwafanye hiyo kazi pamoja? Mimi narudi hapa, sikizeni bwana, mimi narudi hapa mwezi wa 7 na contractor ya hospitali level 6 ili nyinyi watu wa Bungoma msiende tena Eldoret ati kwenda kutafuta matibabu ya referral. Ma referral hospital yenu itakuwa hapa Bungoma, mtaendelea na kazi yenu hapa, tutaweka equipment na Bungoma itabadilika. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii affordable housing iko hapa. Tumeweka pesa ya serikali hii Bungoma bilioni 12 kujenga nyumba 7,000 hapa Bungoma, kujenga soko 20 mpya hapa Bungoma, kujenga hostels ya vijana 6,000 hapa Bungoma, kwa sababu tumesema wakati tunajenga Kenya lazima tupange mambo ya Bungoma. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mimi nawauliza watu wa Bungoma, mnasema nijenge hospitali level 6, nijenge barabara, niunganishe stima, niweke affordable housing, niweke soko, niweke hostels, Bungoma ibadilike. Tuendelee na tuende ama tusiendelee? Nijenge hospitali level 6. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, niendelee na hiyo kazi? Nyinyi wangwana wa Bungoma pia muliniambia nifukuze matapeli na wakora wale walikuwa wanatusumbua kwale kwa kilimo ya miwa. Mi nataka niwaulize, mnanielewa vizuri? Si tulikuwa na matatizo hapa Nzoia? Si tulikuwa na matatizo kule Mumias? Si tulikuwa na matatizo kule Sony? Wakora wote niliwaambia mambo ni matatu. Wakora walitoka hawakutoka, walihama hawakuhama. Leo ukienda Mumias, leo hapa kwenu Nzoia, mkulima akipeleka miwa yake ndani ya siku 7 analipwa pesa yake. Wafanyikazi wa pale Nzoia kila mwezi wanalipwa mshahara yao. Ile ujinga ya zamani tumemalizana nayo, na mimi nimesema kilimo ya miwa, wakulima wa miwa wapatiwe bonus kama wakulima wa kahawa na wakulima wa chai. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema niendelee na hiyo kazi, ninyoroshe wakora, nifukuze makatel, nipunguze gharama ya mbolea, nihakikishe wakulima wamelipwa, tubadilishe Kenya. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, Bungoma nione, wacha na tuendelee. Tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimesema hii Kenya, ile siasa ya zamani, nyinyi mnajua hii Kenya kulikuwa na siasa ya ubaguzi. Hapa Western ilikuwa imebaguliwa, ni kweli ama si kweli? Hapa Western hakuwa na barabara inajengwa, ni kweli ama si kweli? Hakukuwa na affordable housing, hakukuwa na mambo ya hostels, hakukuwa na mambo ya masoko, hatukukuwa na mambo kama ya affordable housing iko hapa. Lakini mimi nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Western haitabaguliwa tena, kwa sababu tumesema we want a country where there is equity, where every citizen feels they are members of the same community, where all of us as citizens of this nation believe that we are a common destiny, one people with a shared destiny, the people of Kenya.
Watu wa Busia, mimi watu wa Kakamega na watu wa hapa Bungoma, mimi nawauliza jameni, tuungane. Mnasema tuungane ama tutengane? Bungoma mnasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane? Jameni, tutembee pamoja. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kimilili hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma mnaniambiaje? Nyinyi wa Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Hebu nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya... Hey! Yaani Kimilili mko serious? Yaani mmeamua? Na msikuwe na wasiwasi. Yule jamaa, yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya. Na wewe nitakufurusha mimi, hawa watu nitawanyorosha kwa sababu hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi niwaulize, hawa watu wa tabia mbaya niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Hawa watu nimewaambia mimi nitamalizana na nyinyi asubuhi na mapema. Ama namna gani hapa Kimilili? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi tutatembea pamoja? Kimilili tutatembea pamoja? Na huyu Didmus. Na huyu Didmus. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kimilili, mbona mnakaa kama mko na mpango? Mko na mpango na huyu jamaa? Mko na mpango na huyu jamaa? Mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Gavana ya wapi? Yaani sikizeni. Sema umesikia kuna wanaume wengine hapo wanasema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimekonda kama Didmus? Eh? Ama namna gani? Si unajua mtu kama mwili ni kidogo akili iko noma. Ama namna gani? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko na viongozi wenzangu hapa. Niko na ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, atusalimie.
Kimilili oye! Bungoma oye! Bana mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Mwasangalile! Muli moyo! Mwasimile khubona omwami. Mheshimiwa Rais, mimi nilisomea shule iko hapa nyuma.
Hapa sasa tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Kufuelanga. Wapi nduru ya Kenneth Makelo Lusaka?
Nyuma ya mheshimiwa.
Hayo tayari ameniambia atakuwa amerudi pale kazini, ndio apeleke barabara, apeleke mbio mbio hiyo barabara iende mbele. Mheshimiwa Rais, nimeona halaiki ya watu hapa. Mimi nikumbusha wananchi hawa, mimi na wewe tulishikana.
Siende waende nyumbani.
Nimesema, mimi nimesikia mmesema kuna contractor ya Sikata hapa anatusumbua. Hiyo contractor anafanya kazi polepole. Mimi nitampatia warning. Asipobadilisha hata kuchoma makaa ni kazi. Anaweza kwenda kuchoma makaa, nitafute contractor mwingine. Ama namna gani? Kwa hivyo mnipatie tu dakika kidogo, nitanyorosha huyo contractor leo kwanza.
Hapa niko na PS wangu Mama Imbunya, tafadhali mpigeni makofi. Niko na huyu daktari ambaye ananifanyia kazi, PS wangu wa mambo ya industry, Profesa Mukhwana, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa NGCDF Alago Oluoch, mpigeni makofi. Niko na senator wangu wa Kabubi, mpigeni makofi. Niko na Mama Nancy Kibaba, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu, mpigeni makofi. Niko na viongozi wengine wengi, wapigie makofi. Sasa nyinyi hawa watu ni watu wazuri. Sasa tufanye namna gani? Ati mnasemaje? Ati ni wapangeko? Ati ni wapangeko?